Kwanza awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ni safari yetu, tunakwenda Singida kupitia Dodoma. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na Singida tumeshakamilisha. Najua kabisa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tunacheza na timu ambayo inacheza nyumbani. Unajua ligi ya safari ni ngumu, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo ngumu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kushindana kwenye mechi ngumu Singida.
Wachezaji hali zao zikoje, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu?
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha Mwenda na Joakim yeye ndio, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida haikuwepo ligi kuu, kwa hivyo haukutumika msimu.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika mchezo uwanja huo?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hili ndio naweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti, kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalipo salama, kesho kutwa tutacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha kuwa wamewazidi michezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana pointi hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani hii. Haya ni mashindano. Ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Mwalimu, tujalie hali ya Kapombe, amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendelea.
Kocha, una nini?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri, ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe yuko vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unaenda kukutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo kwenda kupambana Singida. Kwa hiyo wao kwa sala zao na maombi yao waombee vijana hawa tufike salama na mwisho yote tuende kwenye kupambana. Lakini tunakwenda kupambana kisha kwamba tunatafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Boli itembee.
Boli itembee. Asanteni sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.